Afadhali baby umenileta hapa. Nilifikiri unanipeleka kwenye vile mgahawa uchwara. Unajua mimi huwa sili mgahawa uchwara hata mara moja. Na nilifikiri wewe ni mtu wa migahawani, lakini ulivyonileta hapa, vipo vyakula vingi sana ambavyo naweza kula na kujisikia vizuri. Na leo nataka nile vitu vizuri sana. Unaweza ukamwita mhudumu babe, nianze kuagiza chakula kwa sababu nasikia tumbo langu linahitaji sana chakula. Nimekaa na njaa muda mrefu.
Ah, Lara, wewe huwa unakula chakula gani? Huko migahawani unakoongelea kuna chakula kitamu kuliko Lara. Nadhani unachokipika wewe, kwa sababu wewe ni slay queen. Unasema hata kupika ujui, eh? Kila wakati unapokuja kunisalimia unasema kupika ujui. Sasa sijui tutakuwa tunakula wapi kila wakati, wakati wewe kupika ujui.
Baby, sijazoea kupika. Kwetu kuna wafanyakazi sita, mmoja pia yuko wa kuniogesha, kupika, kufua, kudeki, kuosha vyombo na wafanyakazi wengineo. Chakula nilichozoea kula ni baga, pizza, kuku kama za KFC na vitu vinginevyo expensive, kwa sababu mimi ni very expensive. Kwa hiyo utakapoishi na mimi inabidi utafute hela baby.
Ni kweli hujazoea kula vitu vya bei rahisi, lakini ule mchicha uliotapika labda ulioteshwa tumboni kwako, na kile chumba waga unaingia kwa kujificha ndo kina wafanyakazi 12, hata mimi niliwaona. Nadhani utafanya usafi hapa. Hizo ndo kazi ulizozoea.
Leo nimeumbuka jamani, leo nimeumbuka jamani. Ah, jamani, Slay Queen nimeumbuka. Hizi nguo nimeazima leo, nampelekea pesa gani jamani? Viatu kaniambia nisitembele sana, nilijua naletwa na gari na kurudi. Jamani, sina hata mia, bora hata nilikuwa sijala. Ningekuwa nimekula leo kingenikuta kitu, ningelipa na nini? Sufuria zingenihusu. Jamani, naomba Mungu mtu asinione, maanake jua linavyonipiga jamani. Ai, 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 maisha magumu, maisha magumu jamani, na ndio yanayotufanya sisi, yanatupeleka mbio. Ah,